Kwa matukio mbalimbali, habari za kimichezo, matukio yote yanayogonga vichwa duniani, usiache kujiunga nasi ndugu mtazamaji kwa kusubscribe chaneli yetu ya Mnyasa Media na mitandao yetu inayopatikana katika social media zingine kama Facebook, Instagram na TikTok. Ni hapa hapa Mnyasa Media.
Asante, asante sana. Swali linasema hivi: je, tukiweka utaratibu wa kugawa majimbo kwa kufuata usawa wa binadamu, mbona kuna maeneo yatakuwa na wabunge wachache lakini maeneo yenyewe ni makubwa? Sasa ndugu zangu, kwanza naomba nianze kwa kulijibu hili swali, nianze kwa kusema hivi: katika nchi zote za kidemokrasia zote, kuanzia Kenya hapa, Malawi, Zambia, Afrika ya Kusini, za Ulaya unazoweza kuzifikiria, kanuni kuu ya kutenga majimbo ya uchaguzi ni idadi sawa ya wapiga kura, ya wanaowakilishwa. Kwa hiyo ni kanuni kuu ya kidemokrasia katika nchi zote za kidemokrasia. Hilo la kwanza. Pili, kanuni hiyo ya usawa wa watu, usawa wa idadi ya wawakilishwa, sio ngeni kwetu. Wastani wa Dar es Salaam wapiga kura 342,000 kwa jimbo moja. Mkoa wa Mbeya ulikuwa na wapiga kura 1,300,000 na ushee, majimbo 7. Mkoa wa Iringa una wapiga kura 420,000 na ngapi, majimbo 6. Mkoa wa Tanga wapiga kura 1,300,000, majimbo 12. Mkoa wa Morogoro wapiga kura 1,800,000, majimbo 11. Nini hii? Jimbo la Handeni vijijini wapiga kura 132,000. Jimbo la Handeni mjini wapiga kura 24,000. Kwa sababu utaratibu wa uwakilishi umeharibiwa. Wanatengenezeana majimbo. Mahali fulani panaitwa Kavuu. Kuna waziri mkuu fulani alikuwa anatoka pale anaitwa Mizengo Pinda. Wanataka kumtengenezea mtoto wake, wakatengeneza kajimbo kanaitwa Kavuu, Kavuu au Tanganyika. Kwa utaratibu wetu wa kutengeneza majimbo ni vurugu tupu. Na la mwisho liko hivi: haya matatizo ya uwakilishi yamepigiwa kelele na watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 95 tulipofanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Ukisoma taarifa za watazamaji wa kimataifa na wa ndani, wanasema mfumo wa uwakilishi wa Tanzania haufai kwa sababu kura moja inatakiwa kuwa na uzito sawa na kura nyingine. Uzito wa kura ya Dar es Salaam, kura moja ya Dar es Salaam unatakiwa uwe sawa na uzito wa kura moja Kagera au Mwanza au Zanzibar au wapi. Sasa, na sababu ni rahisi sana. Wanaowakilishwa sio ni binadamu.
Tunachagua wabunge watakaowakilisha binadamu, hawatawakilisha ng'ombe, hawawakilishi milima, hawawakilishi mabonde, hawawakilishi barabara, wanawakilisha binadamu. Na kwa sababu wanawakilisha binadamu, lazima kuwe na usawa wa uwakilishi wa binadamu hao. Ndio maana kwenye nchi za kidemokrasia, ukienda Marekani, kuna jimbo linaitwa Vermont, lina mbunge mmoja tu kwenye House of Representatives. Jimbo la California lina wabunge 54 kwa sababu wanawakilisha binadamu, sio milima na mabonde au bahari. Kwa hiyo tunataka utaratibu huu wa kidemokrasia uliokuwa sehemu yetu ya katiba kwa miaka 30 urudishwe, kwa sababu ni uwakilishi wa kidemokrasia. La mwisho namalizia, ukiangalia takwimu za tume za hili swala hili, kuna mikoa katika nchi hii, nazungumza Tanzania, Tanganyika, Tanzania bara, katika mikoa 26 ya Tanzania bara kuna mikoa 10 ambayo idadi yake ya wapiga kura kwa takwimu za tume ilikuwa ni wapiga kura milioni 16 uchaguzi uliopita. Asilimia 55 ya wapiga kura wote toka mikoa 10. Hiyo mikoa 10 ilikuwa na majimbo 99, asilimia 44 ya majimbo yote. Mikoa 16 iliyobaki ilikuwa na wapiga kura milioni 13, asilimia 45 ya wapiga kura wote walioandikishwa 2020. Mikoa hiyo yenye asilimia 45 ya wapiga kura ilikuwa na majimbo 125, asilimia 56 ya majimbo yote. Nilifikiri na kanuni ya kidemokrasia inasema wengi wape, walio wengi wape majimbo zaidi. Kwa Tanzania wachache wape, wachache wape, walio wachache wape majimbo mengi. Hiyo sio demokrasia. Nawashukuruni sana.